Ya kuwapeni sapoti katika kazi zenu. Na kikubwa cha kwanza ambacho mimi nakizungumza, ambacho tumekuwa wengi tunaogopa, tunapenda kusaidiwa, tunaogopa kujisaidia. Kujisaidia ni nini? Inawezekana unafanya shughuli kama hii ukataka sapoti ya mtu, ina maana ikimalizika na shughuli inakuwa imefanya nini? Imekwisha. Lazima tuwe na mikakati endelevu kwamba hata hayupo kukusaidia wewe mwenyewe unakuwa umeshajitengenezea misingi ya kuweza kufika mahala ambapo unapatarajia. Sasa fursa ya pekee ni mikopo. Wengi tunaoshiriki katika sanaa ni vijana, kwa maana wako wanawake na wako wanaume na wapo na walemavu pia. Sasa mikopo ipo halmashauri na haina riba. Wakati fulani aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Paul Makonda alikuwa amezitaski halmashauri zihakikishe zinawasaidia wasanii kwa kutengeneza special package ya mikopo ili muweze kutumia mikopo ile kutengeneza kazi zenu za sanaa, ambazo sasa hivi sanaa si tu kuchekesha, sanaa si kuburudisha, sanaa ni maisha, kwa maana inalipa. Na mheshimiwa mgeni rasmi amesema hapa, tumejitahidi, huwezi kuendelea kama huta copy na kupaste, lazima uanzie hapo. Filamu za Nigeria, kila Mtanzania alikuwa anashindana na mwenzake nyumba hii na nyumba hii kuangalia filamu za Nigeria. Sasa hivi hakuna anayejua filamu ya Nigeria. Kila mtu anataka kuangalia filamu za Watanzania wenyewe. Sasa mnazifanyaje hizi kazi kama hamna fedha? Ni lazima muwe empowered. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tuzungumze kwa maana ya kuchangamkia fursa zilizopo kwenye halmashauri zetu. Mwenzetu wa Dodoma anasema wamekwisha toa almost 5 billion kwenye mikopo ya vijana, kwa maana ya wajasiriamali mbalimbali. Sisi manispaa ya Kinondoni tunakaribia bilioni 12. Ni fedha nyingi. Kumbe tukikaa vizuri na ninyi, mkatuambia mnachotaka kukifanya, mkakiwekea andiko zuri, mnaweza mkapewa fedha, mkaenda mkaifanyia uzalishaji na baadaye mkawa mnarudisha kidogo kidogo na maisha yakaendelea.